Good morning wa Kenya. Leo ni ile siku nimeamka na huzuni kabisa. Na kitu inanihuzunisha ni kitu moja. Leo William Samoei Ruto leo amekatisha ka tax vitu kidogo sana na tulikuwa nataka zikuwe mingi. Kama sasa unaona mambo ya ID. Some president, tafadhali usiweke 2,000. Mtu akitapoteza ID juu amepoteza kwa kutaka kwake, mweke 5,000. Mtu akitaka kwenda kuchukua ID, tafadhali usiangalie ni mtoto wa pastor ama ni mtoto wa nani juu alikupigia, weke 3,000. Ukiona mtu amezaa juu ni month hiyo siku amefurahi, tafadhali usiweke birth certificate pesa hiyo kidogo, waweke 4,000. Hii ya death tafadhali usiweke pesa kidogo, waweke 2,000 juu si tunataka hivyo. Sasa hii mvua inanyesha, William Samoei Ruto, tukatishe tax tafadhali. Tunaangali, tunaona hii mvua inaenda bure. Sasa watoto wanacheza nje, watoto wa mtaa, tafadhali tukatishe tax. Hao watoto ni wengi, tukikata venye wanacheza hivyo itakuwa pesa mingi. Kuna wale sasa watu wana cross barabara, tukatishe tax. Hao watu wana cross barabara, wana cross tu bure, wanapanda juu ya bridge zetu bure. Sasa kanisa on Sunday watu wamejaa hivi. Tafadhali tukatishe hao watu mpaka mapasta tax. Tuliwaambia wakusikia. Pandisha kila mtu kwa kanisa, hata kama ni 300 kuingia kwa kanisa, sisi tuko ready. William Samoei Ruto, tafadhali, kama penye huko katisha tax kila kitu, sisi tuko ready. Tuliwaambia na wakusikia, tukatishe. Unaona? Na Raila, we penye huko baba, kama uko na kakuku kako kakienyeji na uko na kasamaki, kula kama umetulia. Leo ukifikiria leo unataka kwenda ng'ambo leo, wewe enda. Kama huna, sisi wananchi wa Kenya tuko ready kuchangia. Unaona baba? Na leo tafadhali, kama leo umeamua leo unataka kuingia kwa serikali, ingia ndani yao, kula nao, hatutasikia uchungu, kula kabisa. Na sisi baba tunakucelebrate penye huu because sisi wanaazimio tuliwaambia hawakusikia. Tukienda demonstration wanakuwa wanasema sisi tuna demonstrate au sisi tukidemonstrate au wanapanda. Wana nini mmea? Wana nini? So pandisha kila kitu baba, penye huko usiwahi ongea, si mambo ya demonstration tumewacha. Sisi tuko kwa serikali tuna nini, watu usiwahi enda kudemonstrate nao, wachana nao because wa Kenya wanalearn kwa kusikia, kwa kuona, si but sio kwa kusikia. Wacha this time waone. Na mimi leo nimefurahi leo, hata leo wacha niende mahali, niende kusherekea. Wacha watu waumie. Ni hayo tu, Mwenyezi Mungu awabariki.